Ni shukrani kwa Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia leo kukutana hapa Pemba kwa kazi hii tukufu ya kufungua jengo hili. Mara ya mwisho nimekuja Pemba nilikuta mabati tu hapa, nikawa sijui ndani kuna nini, lakini kumbe yale mabati yakifunguliwa kuna neema kubwa sana ndani. Mabati oye! Aidha, nitumie fursa hii pia kuishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa jengo hili la uwekezaji la Shirika la Biashara ya Taifa ZSTC maarufu kama Karafuu Investment House, ikiwa ni sehemu ya sherehe ya kutimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hivyo asanteni sana sana kwa kunipa na mimi fursa hii leo kuja Pemba kufanya ufunguzi wa jengo hili. Ndugu zangu Waswahili wanasema shughuli ni watu, na watu hapa tumetimia. Tumetimia haswa. Kwa hiyo niwashukuru wote mlioko hapa kuja kuunga mkono na kuja kunisalimu dada yenu. Asanteni sana. Ndugu zangu, kwa dhati kabisa nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda na uongozi wa ZSTC kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya katika kuliendeleza zao la karafuu hapa kwetu Zanzibar. Leo tunakutana hapa kwa sababu ya kazi hii kubwa nzuri ambayo imefanywa na shirika na wizara hii, ujenzi wa jengo la kisasa hapa Pemba. Napongeze pia mkandarasi na mshauri elekezi kwa mradi huu kwa kazi nzuri walioifanya. Wote kwa ujumla hongereni sana. Uwepo wa jengo hili ni kielelezo cha ustawi wa zao letu la karafuu. Pia ni ushahidi tosha kuwa kazi nzuri au kazi nzuri inayofanywa na wakulima wetu wa karafuu. Sasa kwa upande mwingine niwapongeze sana na kuwashukuru wakulima wa zao la karafuu, kwa sababu bila ari na jitihada zao tusingepata mawazo ya kusema tujenge jengo kama hili. Bila shaka kazi yao kubwa na nzuri ndiyo imetufanya tuwaze kujenga kazi hii. Lakini sio tu kujenga jengo hili, lakini pia wana mchango mkubwa kwenye kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo. Tunapopima maendeleo ya uchumi, sekta ya kilimo tunaiona iko juu, na hii ni kwa sababu ya zao la karafuu. Kwa wanawekeza pia au wanafanya jitihada katika kukuza uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo niwapongeze sana na washukuru wakulima wa karafuu hapa Zanzibar, Pemba na Unguja. Ufunguzi wa jengo hili ni hatua moja mbele, kwani jengo hili litarahisisha au litawarahisishia wakulima kuuza karafuu zao. Ndio maana likajengwa katika kisiwa cha Pemba, kwa sababu karafuu nyingi sana inatoka Pemba. Karafuu zinazouzwa zitahifadhiwa kwenye maghala safi na ya kisasa.